Ndio hapo sikinyamwezi.
Yeah. Fresh.
Mbona low key?
Low key ukimaanishaje?
Yani tumepoa sana, nini mbaya?
Low key ndo kupoa. Ah, sisi hatujapoa, tunamshukuru Mungu tuko fresh kabisa.
Yani sijakuzoeeni hivyo.
Hujatuzoea kutuona tumepoa.
Yeah.
Au umezoea kutuona kwenye jukwaa tunarukaruka ruka, kwani tupo jukwaani?
Mwenzangu, sasa hapa tutafanyaje?
Waswahili wanasema raha ya shughuli mkunu awe na heka heka, mkuna awe fundi wa kuchelewesha. Maana yangu ni kwamba watazamaji wanahitaji madini, so tukifunguka inakuwa OG. Ndio maana nikasema kama tumekuwa low key hivi,
Amna, tuko fresh.
au sio?
Tuko fresh. Hivi tunavyoendelea
Mara ya mwisho kulewa ilikuwa ni lini?
Kulewa.
Yes.
Si hatutumii kilevi chochote. Yaani haijawahi kuwa.
Sure.
Kwa hiyo haina mwanzo sasa hivi mwisho si unapatikanaje hapo?
Hiyo umejizungumzia wewe. Shosti, pale mara ya mwisho tumelewa lini?
Kulewa nini sasa?
Vilevi vipo vingi, tunaweza tukalewa pombe, tukalewa mahaba, tukalewa, yani kulewa kwa namna yoyote ile.
Umeona sasa?
Mara ya mwisho tulilewa lini?
Inawezekana kumbe jana tu ulilewa hujui. Ah, najua tutakuwa umemaanisha kilevi. Sisi kusema kweli mpaka sasa hivi hatutumii kilevi chochote. Tunamshukuru Mungu kwenye hilo. Sisemi hatutakuja kutumia, huwezi jua bwana, kesho na kesho kutwa. Tusijisemee sana, sio katika kitu chetu yani tunachosema labda tunakipenda. Sijui nini kije kitushawishi kutumia kilevi. Lakini kwa mpaka sasa hivi bado hatutumii kilevi chochote.
Ukizungumzia Chobis Twins ni watu ambao kidogo wamekuwa wakiwachanganya watu katika kuwatofautisha. Sijui kama ni kwangu mimi tu au hiyo situation mmekuwa mkikutana nayo kwa watu ambao mnakutana nao pia.
Hiyo ipo, ni watu wengi, yani sijui nani ambaye ameshawahi kutuona hivi akasema kwamba yeye anatujua moja kwa moja, haijawahi kutokea. Sababu hata mama mzazi mwenyewe kuna muda anatuchanganya. Ukimpa mgongo hivi, basi kumbe kule asema yeye tu anawahi kurudi kwenye line kwamba kujua tumefananisha.
Okay. Watu mkiwa mnaishi pamoja, mnafanya vitu pamoja, yani kila movement mko pamoja, lazima kuna zile kukwazana. Nyinyi ikitokea mmekwazana, afu ni watu ambao kila jambo lenu mnalifanya kwa pamoja, huwa inawachukua time gani kurudi kuwa pamoja hivi ili kuendelea na mitikasi?
Sisi kwa kweli tunamshukuru Mungu. Yaani kukwazana hiyo unayosema ni katika sijui kukwazana aina gani. Hatujawahi kukwazana
Yaani ni hatukwazani, tunapishana.
kawaida, yani mnapishana mawazo, mnaweza mkabishana kidogo. Sio kusema yani ile umekwazika kabisa, like umekwazika. Sio rahisi sana. Lakini hata ikitokea kwa mfano mwenzio amekukwaza kidogo, basi sidhani kama inachukuaga hata lisaa kusema ukweli. Sidhani.
Mnadili na music specifically na mnafanya vitu vingine nje ya muziki, au vipi? Mnaweza vipi kugawa time yenu afu vitu vyote vikawa vinaenda on point?
Tunamshukuru Mungu, tunagawa kulingana na jinsi ambavyo huo muda tunaweza tukagawa. Kwa mfano umekuja hapa umetukuta ofisini tunafanya kazi, lakini tumetenga muda, tunafanya interview, tukimaliza tunarudi kwenye majukumu ya ofisi. Kingine naweza kusema tunamshukuru Mungu, tunafanya kazi na watu ambao wanatuelewa, wanaelewa tupo kwenye sanaa, na kazi zetu ziko hivi na vile. Kwa tukiomba ruhusa ofisini tunaruhusiwa. Kama ni ruhusa ambayo inahitaji ulazima wa kujaza annual leave, tunajaza form. Basi hivyo hivyo tunamshukuru Mungu kusema kweli.
Katika movement ya binadamu yoyote, unapokuwa unadili na jambo zaidi ya moja, au sio? Kuna kuwaga na issue ambayo ni main, alafu kuna issue ambayo ni baizeni, tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine. Kwa nyinyi mnafanya kazi ofisini, still ni artist, mnafanya mziki. Kipi ambacho ni mchongo wenu ambao ni main, alafu hii nyingine inakuwa tunaifanya tu katika muda ambao ni extra?
It's obvious muziki ndo priority yetu, yani ndo kitu cha kwanza kwa sababu ndo ndoto zetu ziko hapo. So tumeajiriwa, mimi nimeanza kuajiriwa muda mrefu sana, nimeajiriwa toka mwaka 2015. At least Pacha yeye ameanza kuajiriwa mwaka huu. Kwa hiyo tupo kwenye ajira kwa sababu ni lazima ujishughulishe wakati unaendelea na kufanya sanaa. Sanaa yenyewe inahitaji mtaji. Kwa ukisema ukurupuke tu kurupu uingie kwenye sanaa moja kwa moja inakuwa sio kweli. Kuna mama nyumbani, kuna bibi, wote wanatutegemea, tunatakiwa tuhakikishe wana maisha yao yako vizuri. Kwa hiyo huwezi kusema unasubiri tu, unamwambia mama subiri nitoboe ndo utakula, yani inakuwa sio kweli, utakufa njaa. Kwa hiyo inabidi tunapambana Tunafanya, tumeajiriwa, lakini hivyo hivyo tunatoka tunaenda studio. Muda wa kupumzika kusema kweli ni mchache kutokana na hiki kinakuhitaji muda mwingi na hiki kule muda unaopata inabidi kwa huo muda sasa ukomae ufanye, kwa sababu ndo kitu cha ndoto za maisha yako. Yeah.
Watoto wa kike katika kujitafuta au kutafuta tobo, kuna changamoto kibao ambazo wanakutana nazo, na mojawapo ya changamoto ambayo imekuwa ni common kwa watoto wa kike wengi ni hizi mambo za kuombwa rushwa ya ngono na vitu vya namna hiyo. Nyinyi katika movement zenu hamjawahi kukutana na mitikasi ya hivyo?
Hapana, yaani kuombwa rushwa as if kuna ambacho unatakiwa ufanye ili na wewe ufanyiwe.
Yeah, like huko mastudio mnaenda, unataka labda utoe mkwaju mkali, umekutana na artist fulani unataka anyonge hata chorus hivi aweke vitu fulani, au DJ au DJ labda anakwambia bana, ili nigonge nyimbo yako inabidi tuishi na vitu kama hivyo.
Yaani kolabo. Eti anyonge.
Hakuna kukutana na mazingira ya mtu anataka ile tunasema you give me then I give you, hivyo vitu.
Ndio hicho nilichokuwa nasemea. Hapana, sijai, sisi tunamshukuru Mungu kwa kweli. Hatujawahi kutana na changamoto hiyo kabisa. Kama mtoto wa kike kufatwa ni sehemu yoyote ile, hata kama sio kwenye muziki. Hii kwenye muziki inaikuwa sana hivyo kwa sababu tu ndio kwenye muziki, si niseme ni sanaa ambayo inafuatiliwa sana na ushabiki mwingi, ni kati ya sanaa ambazo zina ushabiki mwingi. Lakini ukiangalia lifestyle yetu ya kawaida kila siku kwenye maisha, mtoto wa kike popote, hata awe dada wa kazi, anaweza akatakiwa na bosi, unaelewa? Kwa hiyo swala la kutakiwa, unakuta mtu anakuhitaji, anakuambia, ama iwe kistaarabu ama iwe kihuni, lakini at the end of the day ni wewe msichana mwenyewe unavyojiweka. Mimi hiyo kauli kila siku nitaongea. Wewe umejiwekaje? Kama umejiweka kama design fulani ni cheap, ni watu watakuchukulia hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini kama umejiweka kwenye misimamo ya kazi, unaonyesha hapa nikiwa sehemu ya kazi, nipo kazini, watu watakutreat hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu. Tokea mtu kakufuata, unamwambia kistaarabu, bwana brother ni hivi na hivi, anakuelewa, maisha yanaendelea.
Jibu lako la haraka kwa mwanaume aliyekufuata huwa ni lipi?
Jibu langu la haraka, sasa inategemea.
Pazito eh?
Kama tuko eneo la kazi, nitakwambia bwana tufocus kwenye kazi, mimi hivyo sio vitu vyangu kwa eneo hili. Ama kama tuko eneo si la vipi, labda inategemea. Nitakwambia nina mtu wangu, yani inategemea tuko wapi. Atanifuata kijana wa mtaani, nitamjibu labda bwana na mtu wangu. Utanifuata wewe boss, tupo kazini, nitakwambia bwana boss tufocus kwenye kazi, mimi huwa sileti sehemu ya kazi. Kwa hiyo kila mtu ana jibu lake kutokana na wapi ulipo.
Yeah. Kuna situation moja ya wasichana wengi huwa wanaisema kwamba mimi nitakwambia nina mahusiano kutokana na wewe uko vipi. Yaani ukiwa ni mtu ambaye package tunaweza tukaishi, naweza nikakwambia niko single, ila ukiwa ni mtu ambaye hatuwezi kuishi, vitu haviendi, mimi na wewe hatuko sawa, nitakwambia nipo kwenye mahusiano. Hebu iweke sawa, yani kutoka kwako wewe, hiyo kitu kweli ipo na huwa mnaitumia pia?
Wanasema tuna deal accordingly.
Yes.
Mimi kusema kweli hapana.